Hata hivyo, imenilazimu kuchukua nafasi hii mahususi kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja tu, nalo ni mkopo wa dola za Marekani bilioni 2.5 uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Korea kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shilingi hizo ni sawa na dola bilioni 2.5, ni takribani shilingi trilioni 6.7 kutegemeana na kiwango cha ubadilishaji wa fedha. Ufafanuzi huu unafuatia taarifa ambazo zina dosari zilizosambaa hewani jana, zikiwa zimeanzia kwenye tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya redio ya Sauti ya Amerika na kisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hali kadhalika, taarifa hizo pia zilikuwa zimeandikwa na baadhi ya mashirika ya habari ya kimataifa na taarifa zake kuchukuliwa na magazeti mengine nchini na hapa Afrika Mashariki zikiwa na upotoshaji au mapungufu fulani ambayo yamesababisha taharuki isiyokuwa na ulazima kwa jamii yetu ya Tanzania, kwa taifa letu, na hivyo kulazimu ufafanuzi ufuatao. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais katika ziara yake ambayo ni ya uhusiano kati ya Korea, uhusiano wa pande mbili kati ya Korea na Tanzania, ameshuhudia utiwaji wa saini wa nyaraka tatu tu. Na nyaraka ya kwanza ni mkataba, nyaraka zingine mbili ni hati za makubaliano, ni MOU, na tatu limetolewa tamko la pamoja. Nitavitaja hivyo vitu. Katika mkataba ambao rais ameshuhudia utiwaji saini wake unahusu dola bilioni 2.5 kama mkopo kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya miradi ya miundombinu chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa Jamhuri ya Korea, kwa kifupi unaitwa EDCF, yani Economic Development Cooperation Fund. Mkopo huu kama ambavyo imeelezwa na viongozi wawili ambao wamesaidia kufafanua jambo hili kupitia njia za mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Balozi Togolani Mavura, balozi wetu nchini Korea, pamoja na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mipango na uwekezaji. Hata hivyo, imenilazimu kuchukua nafasi hii mahususi kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja tu, nalo ni mkopo wa dola za Marekani bilioni 2.5 uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Korea kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shilingi hizo ni sawa na dola bilioni 2.5, ni takribani shilingi trilioni 6.7 kutegemeana na kiwango cha ubadilishaji wa fedha. Ufafanuzi huu unafuatia taarifa ambazo zina dosari zilizosambaa hewani jana, zikiwa zimeanzia kwenye tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya redio ya Sauti ya Amerika na kisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hali kadhalika, taarifa hizo pia zilikuwa zimeandikwa na baadhi ya mashirika ya habari ya kimataifa na taarifa zake kuchukuliwa na magazeti mengine nchini na hapa Afrika Mashariki zikiwa na upotoshaji au mapungufu fulani ambayo yamesababisha taharuki isiyokuwa na ulazima kwa jamii yetu ya Tanzania, kwa taifa letu, na hivyo kulazimu ufafanuzi ufuatao. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais katika ziara yake ambayo ni ya uhusiano kati ya Korea, uhusiano wa pande mbili kati ya Korea na Tanzania, ameshuhudia utiwaji wa saini wa nyaraka tatu tu. Na nyaraka ya kwanza ni mkataba, nyaraka zingine mbili ni hati za makubaliano, ni MOU, na tatu limetolewa tamko la pamoja. Nitavitaja hivyo vitu. Katika mkataba ambao rais ameshuhudia utiwaji saini wake unahusu dola bilioni 2.5 kama mkopo kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya miradi ya miundombinu chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa Jamhuri ya Korea, kwa kifupi unaitwa EDCF, yani Economic Development Cooperation Fund. Mkopo huu kama ambavyo imeelezwa na viongozi wawili ambao wamesaidia kufafanua jambo hili kupitia njia za mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Balozi Togolani Mavura, balozi wetu nchini Korea, pamoja na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mipango na uwekezaji.